Kuwaeleza, tunataka mtuunge mkono. Huu ni mwaka 2014, 24 tunakwenda kufanya chaguzi za vijiji. Kwa maana ya taratibu za sheria ya uchaguzi, tafsiri ya sheria ya uchaguzi, maana yake mwaka huu serikali inatangaza ajira za kazi ya kuwatumikia wananchi. Tangazo la uchaguzi la mwaka huu maana yake, kwa fafanuzi ya kisheria, serikali inatangaza nafasi za kazi ya kuwatumikia wananchi, tena kwa masharti ya kujitolea. Hivyo wagombea watakuja msafara wao wakiwa wameongozana na sura mbili.
Tulia.
Sura ya kwanza italetwa, atakuja mtu anasema naomba kazi ya uwenyekiti wa kitongoji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji na uwenyekiti wa kijiji. Mtu huyo atakuwa na mdhamini wake, mdhamini wake itakuwa chama chake. Kwa hiyo kutakuwa kuna chama na mtu, sijui mnanielewa? Hivyo ni wajibu wa mpiga kura sio kumwangalia mtu anayegombea. Kwa mujibu wa kanuni za mienendo ya uwakilishi, angalia chama chake kwanza, tafuta historia ya chama chake, kina tabia ya kutetea watu au kina tabia ya kudhulumu na kukandamiza watu. Anayekandamiza sio mgombea, anayekandamiza ni chama chake. Peoples, naomba mnielewe wana Lukolongo, tafuta historia kwanza. Vyama vinavyokuja kuomba ni vyama gani? Ukivijua majina, anza kurudi historia yao. Wana tabia ya kutetea au kukandamiza? Kama wewe tabia yako ni kufurahia kukandamiza na kukandamizwa, chagua Chama cha Mapinduzi. Kama historia yako na tabia yako ni kuhitaji vyama vinavyotetea, chunguza kati ya CCM na Chadema. Walipokuita mkawasikiliza, nani alikueleza matatizo ya kutatua? Kama ni Chadema, chagua Chadema. Kwa nini walimu mko hapa na wana CCM mko hapa na msiopenda vyama nyewe wenzangu na mie akishinda yoyote sawa tu, mimi mradi nakula naenda shamba. Tunataka mtuelewe, mgombea anaweza akawa baba yangu mzazi, sijui unanielewa? Baba yangu sio mjinga, baba yako sio mjinga, mama yako sio mjinga, mkweo sio mjinga, ila atakuja kudharauliwa na hutaamini kama ndio huyu, endapo utampigia kura kwa kuamini ni mkwe yangu, kumbe unapigia Chama cha Mapinduzi. Akishinda anaambiwa hapa kuna ilani ya CCM, sio ilani ya baba yako na mama yako, ilani ya. Kwa hiyo utatekeleza ya neno ilani. Maana yake nini? Neno ilani maana yake ahadi za tukishinda. Neno ilani maana yake ni ahadi za tukishinda. Ataulizwa tena, unataka kutetea watu, sera ya kwako. Neno sera unajua maana yake? Sera maana yake mipango. Mipango sio ya mgombea baba yako, mipango sio ya mgombea mkweo, mipango sio ya mgombea mama yako, mipango ni ya chama. Atamuuliza mipango yako hii? Si mimi, ya nani? Ya CCM. Kimya. Ndio maana mnachanganyikiwa, kila mbunge mkiletewa afadhali ya yule, akitoka CCM afadhali. Leo mna Kunambi, uongo kweli? Kunambi ni mwanasheria, lakini leo amekuwa mbunge, ukimwangalia hivi mpaka uelewi. Yaani Kunambi leo huwezi kumwelewa, na tunamshangaa dogo, tunamshangaa huyu dogo kapotea vipi? Niwaambie, mwaka 2017, 12, 2010 na ngapi? Tanzania serikali ilikuja kugawa matumizi ya ardhi, wakatenga maeneo yanaitwa oevu. Simeshasikia?
Na maeneo ya shughuli za watu Ramsa wakaweka mipaka wakamaliza. Leo Kunambi alikokuja kwa mbunge 2023 mwaka jana, Kunambi na kikundi cha wahuni wachache rafiki zake wakaenda wizarani wakawachukua watu wa ardhi wakaja nao huku. Kunambi akawa
Acha.
Kule Kunambi hajaridhika, amekuja na wafanyia uhuni shamba la Kotako.
Changua.
Kotako baada ya kufilisika, serikali ikafikiria tuwape NDC wamiliki wa mali za wawekezaji ambao wameshindwa kuendeleza, au tuwape nani? Wakakubaliana tuwapa Sume JKT, kwa kuwa JKT wako karibu hapa, sijui mnanielewa. JKT mpango wakasema tutafanya kama taasisi ya magereza, heka shilingi 50,000. Kikao kile Kunambi alikataa kuja, aliomba udhuru. Matokeo yake mbunge wenu mnaomwamini nyie akapiga simu, mheshimiwa alipewa namba ya mtu ambaye anasimamia. Mheshimiwa akamwambia, na yeye siku ya bahati nzuri, Mungu mzuri, siku ya jamaa anapokea simu hiyo, alikuwa yuko shamba na wananzengo, yani wananchi wengi wako kule na wenyewe. Unaongea na Kunambi hapa sasa, nakupata kiongozi. Akaweka loudspeaker. Nasikia mnagawa sasa, ndio tunagawa kiongozi. Sawa. Shilingi ngapi? Kama tumekubaliana 50,000 50. 50 hapana. Mzee, 50 hapana. Weka laki. Akiamini 50,000 nyie mtamudu na mashamba yale ni haki yenu. Akajua laki hamtamudu. Na hana uchungu kwa sababu tunaogopa kuongea maneno, ukisema unasema mbaguzi. Inauma sana. Laki. Yeye mwenyewe ana heka zaidi ya 200. Na leo huko Kotako, TPDF, JKT, kama mko hapa mtatuelewa vizuri. Hatuna ugomvi na jeshi. Baadhi ya watu ambao si waaminifu, unalipa hiyo laki halafu hiyo shamba upati. Na mpaka sasa tunavyoongea kuna watu wamelipa laki mashamba waja. Na huu ni mwezi wa ngapi? Aliyosababisha unajua? Wewe penda tu, mimi ukinichana hapa mimi damu yangu ya kijani. Wewe kule kuna kichekesho, kuna watu yani hawa JKT wetu hao wamepanda mahindi. Sasa hivi shamba ulilokodi wewe hujapewa, yani mpaka jamaa avune mahindi. Sasa akivuna mahindi lini? Mbunge wenu ni wa ajabu, hana mahusiano mazuri na watu, sio nyie tu. Nikisema hana mahusiano mazuri, sio nyie tu ambaye hamjamuona. Mkimuona mbunge wenu, yani hakuna jambo la maana juu ya maisha yenu. Mkiwa mna jambo la maana juu ya familia yenu, mbunge hayupo. Kama maana yangu ni kwamba mlipokuwa, kwani mpira, vijana kucheza mpira na kupata ng'ombe ina faida sana kwenye maisha yenu? Mbunge alikuwepo hapo tena kidogo tu karudi. Uongo kweli? Mnajadili matatizo, shule hazina walimu, yupo. Mnajadili hospitalini hakuna dawa, yupo. Mnajadili barabara mbovu, yupo. Ngoja akianzisha ligi huyu hapa. Mbunge wenu ni wa ajabu. Mna barabara eh? Mbunge wenu amefanya Mazingaombwe, akamchukua Mchina mcheza shabonanza, wakamchukua Mchina mcheza shabonanza, wakakaa naye kwenye ofisi moja hivi, wakasema mkandarasi wa kujenga barabara Ifakara Mlimba. Tunamuuliza Kunambi dogo, uongo kakufundisha nani? Hivi ni kweli kisheria? Na wewe Kunambi ni mwanasheria, Ni kweli barabara inayojengwa ni ya Ifakara Mlimba? Ha! Barabara sio ya Ifakara Mlimba, wana Mchombe, tuambizane. Barabara inayojengwa sio ya Ifakara Mlimba, ni ya Ifakara hapo Igima, kilomita 62. Ni kilomita 62. Hata hapa kwenu Mngeta haifiki. Unasemaje ujenzi wa barabara Ifakara Mlimba? Kwa nini usiseme tu ujenzi wa barabara Ifakara Igima? Niwaambie sasa, na niwaambie, na hata hizo kilomita 60, hata hizo kilomita ngapi? Hizo ngapi? Sio yeye. Kuna mimi nafanya mkutano huu, njoo kanusha. Ana ugomvi na mawaziri, hapatani nao. Ana ugomvi na makatibu wa wizara, hapatani nao. Hizo kilomita 60 zinazoishia hapo na zenyewe mpaka CCM wametia mguu kati. Chonde jamani, uchaguzi tulisema sisi, huyu mtu achie sisi, tutapambana naye. Sisi tulisema barabara ile tunajenga, msipoanza tu hata kusogeza sisi tutaanguka. Ndio watu wakasema.